Kwa pamoja kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, it's another beautiful day. Hii ni Sports Corner ya BVP Online TV. Mimi ni Lucky Sule, niko na mwenzangu.
Rashid Muhammad Juma Ufalme.
Tupo tena hapa kukuletea za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, unafahamu tunazo kona tatu ambayo ni kona ya kitaifa, kimataifa na kona ya kiuchambuzi, ambapo ndani yake pia utapata historia kunako tarehe leo nini kimetokea. Unafahamu ni Mei 13 ya mwaka 2020. Nakukaribisha sana, ungana na sisi uweze kuenjoy yale yote ambayo tumekuandalia siku ya leo, na bila kupoteza muda, moja kwa moja tunakwenda kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni kona ya kitaifa. Hapa tutaziangazia za kimichezo zilizotokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Mojawapo habari moja ambayo nimeipata ya kwanza, tuanze na habari ya kusikitisha kidogo. Kuna habari ya tanzia ambapo mchezaji mwandamizi wa zamani wa vilabu vya Coastal Union huko Tanga, Bwana Mohamed Kampira bwana amefariki leo Tanga huko kwa matatizo ya ugonjwa wa moyo.
Ndio. Ndio. Yes.
Nimepoteza legendari huyu Coastal.
Ndio, ni pigo kwa wanamichezo wote ambao kwa wakati huu vile vile wana pigo lingine la virusi vya corona, lakini tendo la kututoka Kampira, wanamichezo wote wana jambo la kukumbuka. Alikuwa sehemu ya Coastal Union ambayo kimsingi ili challenge sana miaka ya nyuma kwenye hivi vilabu viwili vikubwa vya Simba na Yanga kutafuta ubingwa. Sehemu ya Coastal ambayo ilikuwa Coastal ya ukweli, hata ya mwaka huu ni ya ukweli, lakini wakati huo ilikuwa Coastal nzuri zaidi.
Walikuwa na ushindani kweli kweli.
Mungu amlaze mahali pema peponi marehemu.
Naam. Na tunawapa pole wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba huu. Habari nyingine bwana ni kuhusiana na tetesi za hivi vilabu za usajili, wachezaji kutaka kutoka, wenye kutaka kuingia na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Na habari hapa bwana ya Deus Kaseke wa Yanga, yeye ameonyesha dhahiri kwamba anataka kutoka.
Ndio. Ndio.
Na amesema wazi kwamba ikitokea ofa yoyote nje ya klabu yake ya Yanga basi yeye yuko wazi, yuko mweupe kabisa, anaweza kujoin.
Ndio. Kaseke tangu amefika Jangwani amekuwa na misimu ambayo imechanganyika, kwa maana kwamba wakati mara kwanza alipotokea Mbeya City kwenda Yanga alikuwa ni mchezaji ambaye anapigiwa chapuo kuwa miongoni mwa wachezaji bora sana, na pengine kwenye hata timu ya taifa angeweza kufanya jambo, angeweza kutupatia zile assist na magoli ambayo anapatia akiwa na timu nyingine nje ya Yanga. Hata Yanga amecheza vizuri, lakini hajaweza kujihakikishia namba ndani ya timu ya Yanga kwa miaka yote ambayo amekaa pale. Amekuwa akionekana kama mchezaji ambaye anatumika kama alternative to player, kwa maana kwamba Kaseke ni mchezaji mzuri inaeleweka, lakini je, mfumo wa Jangwani na makocha ambao wanapita pale Yanga wanamruhusu Kaseke kuwa sehemu ya timu na kufanya maamuzi muhimu ndani ya timu? Ukiangalia sasa hivi hata mvuto kwa mashabiki inawezekana kapoteza. Ni mara chache kusikia Kaseke akizungumzwa kwenye midomo ya wanayanga, kitu ambacho kinaonesha kwamba ni haki kwake kusema yuko tayari kuondoka, na ataelekea wapi inategemea sasa ofa zitakazofika mezani. Lakini kimsingi ukimwangalia mchezaji ambaye yuko promising, yuko vizuri sana na kasi nzuri. Mechi ya watani aliwakosa Simba goli, ndio alipigisha post ya dakika za jioni jioni pale. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, lakini bahati mbaya tu ni kwamba Shujaa hajaweza kuimbwa ipasavyo, kwa maana kwamba Kaseke kiukweli anayaonelea maisha yake ya Yanga akiwa yamemixiwa sana tofauti na timu zingine ambazo alizopita, alikuwa ana uhakika wa kupata walau namba.
Na Bwana Rashidi, unafikiri pale Yanga Deus Kaseke ni nani ambaye anamweka benchi labda ambaye imekuwa kizuizi kwake, imekuwa na performance ambayo inaonyesha mpaka yeye anashindwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga?
Kuna wachezaji wawili ambapo kimsingi ndani ya Yanga wanamweka benchi Kaseke. Mchezaji namba 1 ni Mapinduzi Balama. Mapinduzi anamzidi Kaseke kasi na ile end product ya mechi na uwezo wake katika kufanya majukumu ya kiulinzi. Kaseke ana ofa hayo majukumu ya kiulinzi, lakini sio sawa na Mapinduzi ambaye kuna wakati anaweza kucheza hata namba 2. Wakati huo huo Niyonzima unaweza kusema naye ni mtuhumiwa wa kesi yetu vile vile, kwa sababu tangu amefika pale naye uwezekano hata wa kugeuza mfumo unashindikana, kwa sababu of course lineup ya Yanga kwenye wachezaji 11 eneo la midfield inajipanga. Kaseke anaweza kucheza winga, anaweza kucheza namba 10, sehemu ambapo Niyonzima amepateka kwa hivi sasa. Na mtu kama Faisal kuja kuaminiwa tena na mwalimu, ina maana kama Faisal na Niyonzima mmoja kati yao akikosekana kwenye lineup, uwezekano wa Kaseke kuingia ndani ya timu upo, lakini mwalimu kuna wakati mwingine anaamua kwenda na washambuliaji wawili mbele. Hii inasababisha au inapelekea Kaseke kukosa namba automatically ndani ya lineup. Hii inafanya mchezaji mwenyewe kuondoka katika hali ya kujiamini na moja kwa moja kufikiria kitu kama hicho kwamba mimi pengine labda nionyeshe mlango wa kutokea niende nikaenjoy tena maisha yangu ya kisoka. Kwa sababu ukiangalia soka ni hata kama unalipwa mshahara, mchezo wa mpira unakuhitaji na wewe uonekane ni mchezaji wa kaliba gani.
Naam, basi Yetu ni macho na masikio kujua nini kitajiri kuhusiana na Deus Kaseke na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Kiachana na habari hiyo bwana, Baraza la Michezo la Taifa kupitia afisa habari wake bwana Najaha Bakari amesema mchakato wa kukusanya maoni kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni kama vile umesitishwa kwa njia ya mikusanyiko, ila utafanyika kupitia online ambapo watu watatuma maoni yao, na amesisitiza kwamba watatumia mtandao wa baraza ambao ni tovuti ya baraza BMT.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Vile vile wanaweza kutumia Facebook ya baraza na Instagram kuweza kutuma maoni yao, na imewekwa deadline ya kukusanya maoni yao kuhusiana na idadi ya wachezaji wa kigeni wanaotakiwa kutumika kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa kila klabu itakuwa ni Mei 20 mwaka huu.
Ndio. Yaani siku 7 kutoka sasa. Ukiangalia ni ukweli ni miongoni mwa mijadala ambayo imezuka sana sana kwenye waungwana wa soka nchini, kwa maana kwamba watu wengine wanafikiria wachezaji wawe 5 washushwe kutoka 10. Wengine wanafikiria wabaki kuwa 10 ili tuipe ligi yetu changamoto.
Na kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanataka mpaka wengine 15 na vinginevyo.
Waongezwe. Sasa kwa 15 inawezekana, lakini kwa 10 inawezekana. Sababu ya kuwapa 10 ni kwamba pamoja kila ligi duniani inalilia wachezaji wa kigeni, japokuwa idadi yake inalindwa, lakini kiukweli ukiangalia kwa kiwango chetu cha mpira kilipofikia, kama kweli tunataka kuwa wa kimataifa, ni lazima uruhusu ingizo la wachezaji wa kigeni walau hata 8 mpaka kufikia 10, kwa sababu inaeleweka kwamba miongoni mwa ligi nzuri East Africa hapa ligi yetu ipo, na miongoni mwa ligi ambazo zina fedha nzuri sana, pamoja na kwamba bado hatujaridhishwa na uendeshaji wake kwa 100%, lakini ligi ambayo kwa bodi zake, kwa mikusanyiko yake zinaridhisha kusema kwamba tuna move kuelekea mbele, kwa maana kwamba umeona Simba ilifika robo finali, umeona moja kwa moja timu mbalimbali sasa zimekuwa zina challenge title kubwa, mameneja kutoka sehemu mbalimbali Afrika hapa wamekuwa wakija na kufanya jambo pengine kutoka hata Ulaya. Ina maana ingizo la wageni liwepo, lakini iwe ingizo lenye tija na sio wageni kama wachezaji ambao hawana quality ya kutosha, kwa sababu tu anatokea nje, basi iwe tu anatokea nje unampanga tu kwenye lineup bila kujali impact yake. Kuna wazao vile vile wanaupiga mwingi na ile morali yangu naipeleka moja kwa moja kwa wachezaji wazawa. Kitendo cha kuongezeka wachezaji wa kigeni ni wao wenyewe sasa kuamua kwamba bwana, pamoja na yote yaliyopita, niwe vizuri kimbinu, kinidhamu na kiuchezaji, kwa maana kwamba moja kwa moja niwe na ofa vitu tofauti tofauti ili kudhibiti hawa ingizo la kigeni in fair way, ama kwa maana kwamba katika namna ambayo ya kiushindani na sio namna ya kusema tuwafungie geti wasiingie, kitu ambacho inaweza kisiwe kizuri sana.
Naam. Yeah. Usisahau tu hii ni Sports Corner ya BVP Online TV. Bado tunaendelea kuyadodosa dodosa yale ya kimichezo ambayo yamejiri katika mipaka ya Tanzania. Na kuna habari hapa nataka kumaliza nayo ni kuhusiana na afisa habari wa Gwambina FC, huyu bwana Mohamed Ngaiza.
Ndio. Ndio.
Yeye amefungua milango kwa wawekezaji ambao wanataka kwenda kuwekeza kwenye klabu ya Gwambina. Tunaifahamu klabu hii na makazi yake pale jijini Mwanza, kwamba wanakaribishwa kwenda kuwekeza. Wao wamejipanga vizuri kuwakaribisha wawekezaji. Wanaweza kwenda kuangalia namna gani wanaweza kufanya kazi na kila mmoja akaweza kufaidika kutokana na uwekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika klabu ya Gwambina.
Yes, Ngaiza alikuwa anazungumza hilo akitaka uwekezaji uendelee kama kile kitu ambacho tulikuwa tunakililia juzi hapa, kwa maana kwamba hata mkiwa na mdhamini mmoja, one Waingereza wanasema one is never enough. Kitu pekee ambacho kinatosha kiwa kimoja ni Mwenyezi Mungu, vingine vyote vinahitaji double double.
Exactly.
Ndio. Sasa wao wanafikiria kwamba ongezeko la wadhamini na wao wamejipanga kuichukua timu yao katika next level, wakiamini msimu ujao watakuwa kwenye Premier League. Ukiangalia matokeo yao kwenye ligi daraja ya kwanza inaridhisha kusema wanaweza wakawa kwenye Premier League, na tulishuhudia wakati walipocheza na Jangwani aina ushindani walioonyesha kwa timu ambayo haijawahi kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, alafu kwa kwenda kumsumbua bingwa mara 27 wa historia ndani ya nchi. Ilikuwa ni sehemu ya michezo mizuri sana ya FA Cup, ambapo kimsingi kweli kabisa Gwambina wanakuja na hilo, wanataka kuleta mapinduzi. Wameshatuonyesha uwanja wao, wameshatuonyesha basi lao la timu, wameshatuonyesha hostel zao, wameshaonyesha vitu vingi. Miongoni mwa timu ambazo kimsingi zinachipukia vizuri, ndio zimejipanga, lakini wanakuonyesha vile vile hawajaridhika, kwa maana kwamba mdhamini waliye naye anafanya majukumu yake, lakini wanataka kuongeza thamani ya timu kwa kuongeza idadi ya wadhamini ambayo inaweza ikafikia mpaka kiwango cha kwamba ikawa timu inajitosheleza kwa 100% na kwa maana kwamba iwe ukisajiliwa Gwambina hauna tatizo, wewe unacheza timu kama ilivyo timu nyingine yoyote ambayo ni Kubwa na ni kali na ni yenye uchumi ulio stable, kitu ambacho cha msingi sana ambacho ni fundisho kwa timu ambazo zimekuwa zikipanda na baadaye zikiwapoteza wadhamini bila kujua, timu kama Singida United, timu kama Mbao, timu kama kaliba hiyo ya timu ambazo kimsingi huwa zinalizika na mdhamini mmoja na baadaye matokeo yanapokwenda hovyo, mdhamini mmoja akimaliza muda wake akaamua kuondoka, then timu inabaki, ndio timu inabaki kwenye sintofahamu.
Zimejipanga kweli kweli. Inarudi kwenye hali tete tena. Naam. Hayo ni machache katika tuliokuandalia siku ya leo kuhusiana na kona ya kitaifa. Labda Rashid, kama una la ziada kwenye kitaifa kabla tujakuwa Dreamliner ile la mheshimiwa na kwenda kuzileta zile za kimataifa.
Taarifa tulionao tu ni kwamba mchezaji wa timu ya Nkana beki mbili Mtanzania
Kesi.
Hassan Kesi amesema ikiwa Yanga wanamhitaji mchezaji fulani anaitwa Mohamed kwenye timu ya Nkana ni center beki. Ni miongoni mwa wachezaji anawaambia wazuri sana na wakimsajili watakuwa wamepata bingo la ukweli kwa sababu ni mchezaji anayejitahidi sana. Tutakuja kukudavulia baadaye. Nkana ina tatizo fulani la kiuchumi limejiingiza pale, kuna sintofahamu kati ya timu na wadhamini na wadhamini wanatishia kuondoka, hivyo uwezekano wa Yanga kumpata Mohamed upo kabisa. Kuhusu tetesi zingine tuliconfirm jana kupitia ripota fulani ambapo alitueleza kwamba uwezekano wa Simba kumpata Justin Shonga wa Orlando Pirates. Kwanza ametupatia quality ya mchezaji husika, akasema ni mchezaji ambaye ndani ya lineup ya Orlando Pirates huanza.
Start.
Ndio ni starter kabisa, na tetesi ya kusajiliwa ama kujaribu kuondoka mchezaji yule kwa magazeti ya South Africa hakuna hicho kitu. Lakini valuation yake ndio itakaoleta mtihani mwingine mkubwa, kwa sababu walau kama pungufu sana anaweza akagharimu kiasi cha kama cha euro 300,000 ambacho ni kiasi kama cha kuanzia bilioni 1 ya hapa kwa mchezaji mmoja. So tatizo linaweza likawa kwenye bei zaidi. Walau angekuwa haanzi, ungeweza kuwaza kwenye swala zima la mkopo, dili la mkopo, aje acheze hata kwa msimu mmoja kama ilivyokuwa Deo Kanda, afu angalia wanaweza wakavaluate vipi. Kwa msimu huu Orlando Pirates vivyo alitujulisha kuwa haina msimu mzuri sana na sio rahisi kubeba ubingwa wa South Africa ambao umebakiza mechi 7 ligi kukamilika, na akazingatia kuwa akisema juzi hapa kulikuwa kuna makutano kati ya chama cha timu za mpira za South Africa zinazoshiriki ligi kuu PSL ya nchi hiyo, alafu na shirikisho la mpira pamoja na serikali kwa upande wake. Walikuwa wanajaribu kufikiria namna ya kuirejesha ligi ya South Africa iendelee kuchezwa kwa sababu ibakia michezo 7, lakini kiukweli kwa Orlando Pirates mchezaji anaanza ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa, na hata timu yake ya taifa ya Zambia ni sehemu ya wachezaji ambao wanaanza kwenye lineup bila kujali huwa wanatoka Afrika. Ina maana ni mchezaji mzuri sana, na akatudokezea vile vile kwamba mchezaji husika anapofika South Africa akawa kwenye kiwango kama ambacho anaendelea nacho Justin Shonga, it's simple to say na safe kabisa kwamba inawezekana akawa njia panda kuelekea Ulaya. Huwa anafikiria zaidi kwenda Ulaya kuliko kurudi Afrika.
Naam, basi endelea kubaki nasi hapo hapo. Baada ya mapumziko mafupi tunaenda kukuletea kona ya kimataifa ambapo hapo tutaangalia yote ya kimichezo ambayo yamejiri kwa siku ya leo kuhusiana na sports. Hii ni Sports Corner BVP Online TV. Break fupi then tutarejea.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, hii ni Sports Corner ya BVP Online TV na sasa ni kona ya kimataifa. Hapa tunakuletea za kimichezo zilizojiri kimataifa, nchi mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja habari ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo ni kuhusiana na Luke Shaw, beki wa Manchester United huyu.
Ndio.
Luke Shaw anasema kwamba mchezaji wake bora wa United kwa msimu huu wote ambao mpaka unaenda kumalizika sasa ni Aaron Wan-Bissaka. Kwa maoni yake yeye, unazungumziaje kauli ya Luke Shaw kuelekea kumalizia msimu uliobaki wa EPL?
Yes, amezungumza zaidi, statement ikiendelea pale mbele, anasema ni mchezaji ambaye amedevelop game yake kutoka kwenye 1v1 situation mpaka kwenye kushambulia. Maana ni mchezaji ambaye mgumu sana kupitika. Bissaka amemsajili United kutoka Palace kwa zaidi ya pauni milioni 50. Sasa unaweza kuona tu impact aliyoipeleka, na miongoni mwa suggestions za makocha kama Jose Mourinho na baadaye Ole Gunnar Solskjaer akaja akasisitiza kwamba mchezaji asajiliwe na amesajiliwa. Angeweza kuwa Harry Maguire, lakini consistency alionayo Bissaka ni consistency ya ajabu sana.
Sawa.
Ukiangalia ni sehemu ya timu ya Manchester United ambao kimsingi inaendelea kukuzwa, inaendelea moja kwa moja kukua kwenye renki zake zile kufikia United ambao ina ushindani, inaweza kupigania title na timu yoyote, na sehemu ya wachezaji ambao ukitaka kumjua Bissaka ni mtu hatari, unatakiwa tu muangalie siku anapocheza na Raheem Sterling ambaye kimsingi huwa anakuwa kwenye pocket kabisa, huwa hafurukuti. Sasa ni fair kwa kusema kwamba mchezaji ungeweza kuangalia maingizo kama vile akina Rashford wakina nani, lakini Rashford yuko pale Manchester kwa muda kidogo, tofauti na Bissaka ambaye ndio amewasili Manchester msimu wa kwanza na ameonyesha impact kubwa. Sehemu ya utamaduni wa United ni kuwa na mafullback wa ukweli tangu akina Ginevo na wengineo. Tunaweza kuelewa kwamba ni krimu inaendelea ya United kuelekea safari ya kurudia ufalme wao wa Uingereza, kwa maana kwamba kushinda mataji yote kama ambavyo walikuwa wakifanya wakati wa Sir Alex. Tunasubiri tukuona ni ongezeko lipi ambalo United watalifikia, lakini kwa Bissaka kuwa mchezaji bora United, hapo sina mawazo hasi isipokuwa chanya. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, kila timu inatamani kuwa naye.
Yes, tukiachana kidogo na soka na tukarukia, na tuende kwenye langalanga bwana. Kuna habari moja ya Sebastian Vettel, huyu ni mwendesha mshindanaji wa mbio za magari ya langalanga.
Ndio. Ndio. Mshindano wa magari, ndio driver wa magari, ndio.
Yeye bwana alikuwa na mkataba na Ferrari.
Ndio.
Sasa amesema inasemekana kwamba mkataba wake unaenda kuisha mwisho wa msimu na Ferrari, na inasemekana kuna tetesi kwamba anaenda kuingia mkataba na kampuni nyingine ya magari ambayo huyu ni Mjerumani Sebastian Vettel.
Ndio.
Inaelezwa kwamba magari yaendayo kasi ya langalanga Mjerumani Sebastian Vettel yuko mbioni kuachana na waajiri wake wa hivi sasa Ferrari baada ya makubaliano baina ya pande hizo kushindwa kufikiwa.
Ndio. Mbili.
Inasemekana Vettel mwenye umri wa miaka 32, mshindi mara nne wa ubingwa wa dunia, huenda akawa mbioni kutimkia Mercedes.
Yes. Itakuwa ni usajili mzuri sana wa Mercedes ukiangalia uzoefu alionao Sebastian Vettel kwenye swala zima la udriver, na inaweza ikawa pigo vile vile kwa Ferrari kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaibeba nembo yao kwenye michuano mbalimbali kama yes, sio mchezo.
Ubingwa mara nne si mchezo.
Inakuonyesha kabisa hata kwenye Grand Prix zile alikuwa anakimbiza sana. Miongoni mwa wachezaji ama madriver ambao kimsingi kila timu ya kampuni la magari inaweza ikahitaji kuwa nao, na utakuwa ni usajili mzuri sana kwa kampuni husika.
Naam. Tukirush tukaenda kwenye tetesi za usajili barani Ulaya bwana. Kwanza kabla ya usajili ni kudokezee tu kidogo, baadaye nitakuja nikupe fact moja ambayo inafurahisha kidogo. Unawafahamu wachezaji watatu tu ambao wa timu pinzani wamewahi kupigiwa makofi Santiago Bernabeu? Endelea kukaa hapo hapo, baadaye nitakujuza ni nani na nani hawa na utaelewa kwa nini walipigiwa makofi. Tukienda kwenye usajili bwana, kama vile Spurs wanataka kukubali issue ya kumwachia Ndombele kwenda Barcelona.
Yes.
Barcelona wameonekana kama kutia nguvu sana kumtaka Ndombele.
Yes. Barcelona wanaelekea kutia nguvu kumtaka Ndombele na wanaelekea katika kile wakati sasa wa kufanya revolution ama mapinduzi kwenye nafasi zao za kiungo baada ya kushuhudia Xavi na Iniesta wakiondoka. Ilikuwa ni wakati sasa wa Sergio Busquets naye kujaribu kufikiria maisha baada ya Barcelona, kwa maana kwamba Busquets hivi sasa ni kweli Barcelona wafikiri kama wana future muda mrefu, kwa maana kwamba zaidi ya miaka 30 sasa hivi anayo. Sasa watakuwa wanafikiria Ndombele ambaye ana alternative ya miaka pungufu na ya Busquets ambayo inaweza ikawa ni ongezo jipya kwenye midfield ya Barcelona na ladha nyingine kutoka kwa wana Catalan.
Ya Man United nao bwana, inasemekana wanamwinda kiungo wa Bayern Munich. Hapana, kiungo wa Argentina Thiago Almada mwenye umri wa miaka 19 huyu ambaye pia ananyatiwa na vilabu vya Arsenal, ambaye anatokea kule Vélez Sarsfield.
Yes. Ni ongezeko lingine ambayo mwalimu anafikiria, na ukiangalia sajili zake zilizopita hasa kwa vijana wadogo, mtu kama Daniel James na wachezaji ambao wameendelea kuwapandisha, inaonyesha kabisa utamaduni wa United hasa kwa vijana wadogo unaendelea kufuatwa, kwa sababu hata timu ya Manchester ambayo ilipata mafanikio makubwa sana ilikuwa ni msingi ambao ulitengenezwa Sir Alex kutokea kwenye timu ya vijana kwenda kwenye timu ya watu wazima, ambapo kimsingi ndio uti wa mgongo wa timu inayotaka mafanikio hasa kwenye ile swala zima la chemistry na nidhamu, kujua Manchester kama Manchester wana tamaduni zipi.
No.
Yes. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika United sana, na kwenye eneo la midfield anaweza kaleta changamoto, na umeona Solskjaer si aina manager ambao kimsingi Wanaogopa kuanzisha wachezaji wa kariba hii hapo. Utakumbuka hata Danieli akiwa na miaka yake 18 alianzishwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi Solskjaer anafikiria anaweza kuwatumia na kuipindua Manchester kutoka hapa ilipo, kutoka kwenye top 4 mpaka kuelekea kwenye kupigania title zote.
Na ukiangalia hata aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajataja kwa sana United, wengi wana umri wa chini kidogo.
Ndio.
Unaona ni kocha ambaye anataka kutengeneza timu sio ya kupambana hapa tu kipindi cha karibuni, timu ambayo itakaa kwa muda mrefu kama ambavyo United iliyopita iliyokuwa na ubora wake mpaka ikaja ikaonekana kuyumba hapa katikati.
Ndio.
Sasa nataka kuileta United nyingine, kizazi kingine ambacho kitakaa kwa muda mrefu.
Ndio. Kitasubiri. Ndio. Na ukiangalia pamoja na kuwa anaongeza wachezaji amekuwa akiwapatia nafasi na wakileta mafanikio. Ukiangalia Danieli msimu wake wa kwanza Manchester United uko decent, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejipatia nafasi ya kuimbwa na mashabiki wa Manchester United. Kasi yake, hakuna mchezaji United ana mbio kuliko Danieli. Ni miongoni mwa vipepeo wa ukweli, mchezaji ambaye anaweza kumlaza njaa beki yote. Nafasi ya namba 7 ni maeneo sahihi kwa Danieli kujaribu bahati yake, japokuwa anasema ukitokea Wales kila winga anataka kuwa Ryan Giggs.
Ukiangalia tukizungumzia hapo kwenye wachezaji wenye umri mdogo, kuna wachezaji wako kikosi B United pale.
Ndio.
Mmoja wapo ni Angel Gomes. Mchezaji huyu bana amehusishwa na klabu ya Chelsea. Chelsea wanaonekana kama kumhusudu huyu kijana ambaye anakipiga pale United. Ni kijana wa Kiingereza huyu.
Ndio, Andre Gomes amekuwa apati namba kwa kikosi cha Manchester United.
Amekuwa party number ya sana sana. Sasa Chelsea kama vile wanaonekana wanataka kutupa ndoano.
Ana nafasi ya kucheza winga, ana nafasi ya kucheza kiungo mshambuliaji, ndio.
Namba 10. Yeah.
Frank Lampard naye kama ilivyo kwa mwenzake Ole Gunnar Solskjaer, anaamini katika vijana, wachezaji vijana ambao wanaweza kumpatia mafanikio muda mwingi, kwa sababu hata makocha wenyewe unaona kabisa umri wao bado mdogo ukilinganisha na makocha tuliowazoea miaka 50, 60, na hawa ni jamaa ambao wanachezea kwenye 40, 30, na ina maana ni wanatengeneza timu ambayo wanaweza wakakuwa nayo wao moja kwa moja. Mtu anatengeneza timu ambayo inaweza ikamsababishia akawa anaeleweka kwa wepesi, anaweza akahamisha maarifa yake ya kimpira kwa haraka yakasikika na yakaweza kueleweka. Frank Lampard ana msimu mzuri kwenye Premier League, japokuwa nafasi aliyokaa namba 4 haina guarantee sana, lakini ukiangalia kwa namna ya revolution hasa bila usajili wa maana kwa klabu ya Chelsea, amejaribu kufanya analoliweza, na kwa Gomez atakuwa ni challenge ya moja kwa moja kwa Mason Mount ambaye kimsingi kuna wakati huwa anabweteka ama anashindwa kufanya maamuzi sahihi, hasa anapokuwa karibu ya box pale ambapo sehemu timu inahitaji labda wepesi na uwezo wa kuamua kwa haraka.
Barcelona nao bado wanaonekana kama vile wanakaribia kumalizana na Miralem Pjanic, kiungo kutoka pale Juventus.
Yes. Ndio.
Ni kama vile wanajiandaa kuziba pengo la Sergio Busquets ambaye inaonekana umri unataka kumtupa mkono kama ambavyo tulitaka kumzungumzia dakika chache zilizopita.
Yes, wanafikiria kuliziba hilo gap na Miralem Pjanic, Jorginho ni aina ya wachezaji pamoja na Busquets na Rodri ni aina ya wachezaji ambao wanafanana sana kiaina ya wachezaji. Sasa unaweza kugundua pengine wale wengine Barcelona hawajawafikiria, lakini kwa Pjanic ni mchezaji mzuri, ana uzoefu mzuri kwa michuano ya Ulaya. Utakumbuka mnamo mwaka 2009 alikuwa timu ya Olympique Lyonnais ambayo ilifika nusu finali kabla ya kuchomolewa na Bayern Munich ya Ujerumani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajitahidi kiukweli. Mchezaji mzuri sana Pjanic, hata kwenye timu ya Juventus ni miongoni mwa majina ambayo kiukweli kwenye lineup huwa hayakosekani. Uwezo wake wa kuchezesha unaeleweka, na hasa akicheza kama deep lying playmaker, ambapo kimsingi anachomzidi Sergio Busquets, Miralem Pjanic ana uwezo sana wa kupiga ile mipira mirefu, kwa maana kwamba diagonal balls, ile aina mipira ambayo alikuwa anapiga Paul Scholes, David Beckham ama Cesc Fabregas, ana uwezo mzuri sana wa kufikisha mipira ya eneo. Kwa hiyo Barcelona wanaweza wakaja vile vile wakaongeza ladha nyingine kutoka kwenye kiungo chao ambayo kimsingi wao wanaangalia kucheza pass fupi fupi sana.
Na tena sio tu kuipiga mirefu bali kuipiga ile accurate, mpira ambao ni sahihi katika maeneo sahihi.
Ndio inaofika ikiwa na uzito sahihi.
Naam. Nilikudokeza kidogo bwana, wachezaji watatu ambao wamewahi kupigiwa makofi wa timu pinzani pale Santiago Bernabeu, kiwanja cha Real Madrid hiki. Bwana ni Diego Armando Maradona, Andres Iniesta, bila kumsahau, nimemsahau hapa. Uzungumzie kwanza hao wakati na nataka kuwatajia huyu watatu.
Yes, Diego Armando Maradona kwa mujibu wa FIFA takwimu za muda wote, naaminika kuwa ndo mchezaji nafasi ya pili kwa ubora duniani tangu soka lianze kuchezwa na tangu World Cup ilipoanza. Miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kukuza mchezo wa mpira, kwa sababu kama tunavyojua mara kwanza mchezo wa soka ulikuwa unaitwa mchezo wa Pele. Waliupachika jina hilo. Utakumbuka hata rais aliyopita wa FIFA Mheshimiwa Sepp Blatter alikuwa anauita sana mpira kuwa ni mchezo wa Pele. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana na alipata kuchezea FC Barcelona na alipigiwa makofi Bernabeu, sehemu ambako kwa Wenu wakuu. Yaani ni kama hapa itokee mchezaji ameupiga mwingi mpaka Simba au Yanga wajaribu kumpigia makofi kwamba bwana shughuli umepiga, kama siku ile ya Morrison, pengine wana Simba wangepiga makofi kwamba amepiga mwingi sana sana, lakini walikuwa wanashuhudia miongoni mwa talanta kiwanjani zikifanya kazi, talanta bora kuwahi kutokea katika mchezo wa mpira.
Na mmoja wapo ambaye ndio nilikuwa nakwambia nitakutajia ni Ronaldinho Gaucho bwana, fundi huyu.
Yes. Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho inakuwa kama ni kaliba yake kwa sababu ni mchezaji ambaye huwezi kumchukia, hajawahi kufanya jambo lolote la kumchukiza shabiki yoyote. Real Madrid walikuwa na fursa mwanzoni ya kumsajili kutokea klabu ya PSG, lakini wakawa wameshindana kinamna fulani katika maslahi na nini na haki za matangazo. Wengine wanasema Madrid walimkataa Ronaldinho kwa sababu wanasema wakati wa Madrid alikuwa anaangalia na sura kwamba bwana anapendeza au hapendezi. Sasa mwana alikuwa na meno fulani ametoka nje, lakini Barcelona wakaona hilo sio tatizo, leta kipawa hapa. Matokeo yake kawapiga mwingi siku hiyo, na moja kwa moja mashabiki waka stand ovation, wakaona kwamba wakamsimamia pale moja kwa moja, wakamwambia bwana, shughuli uliopiga sio ya mchezo. Na Andres Iniesta ilikuwa ni sababu miongoni mwa wachezaji, ilikuwa ni kwenye game ambayo Barcelona walishinda 4-0, miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi alipeleka furaha kwenye njaa za Hispania za kutafuta kombe la dunia baada ya Hispania kuwini Euro 2 2008 na 2012. Pale 2010 vile vile Iniesta alikuwa akawapelekea akifunga goli pekee kwenye mchezo dhidi ya Uholanzi dakika 114, ambapo alikuwa pasi na Cesc Fabregas, aliwapelekea mzigo wa World Cup nyumbani. Kwa hiyo Hispania wakanyanyuka na kumpigia makofi, na ni miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi hata kama ni shabiki wa Real Madrid hufai kumchukia, miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi sote tunamkubali. Ufundi wake unaeleweka kama maestro, yani mwalimu, miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi wanaocheza mpira vizuri sana.
Naam, hayo yalikuwa ni katika yale ya kimataifa katika Sports Corner ya BVP Online TV. Tunapata break fupi sana, tutakaporejea tutakurejesha kwenye historia katika tarehe ya leo tarehe 13 Mei mwaka 2020, tarehe kama leo miaka ya nyuma nini kilijiri, lakini baada ya hiyo historia tutarash.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, nikushukuru sana wewe ambao bado unaendelea kusafiri na sisi katika Sports Corner ya BVP Online TV. Na sasa ni kwenye kipengele cha tatu na cha mwisho ambacho humu utapata historia lakini pia uchambuzi kuhusiana na jambo ambalo tulikuwa tumekuandalia siku ya leo. Nikukumbushe tu kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe BVP Production, ambapo hapo utakuwa unayapata yote haya ambayo tunakuwa tukikuletea wewe hapo kwenye simu yako, kwenye laptop yako au kifaa chochote kile ambacho unatumia kutupata sisi. Mimi naitwa Lucky Sule, mwenzangu ni
Rashid Mohamed Juma Ferguson.
endelea kuwa na sisi na uenjoy yale yote. Bwana Ferguson, leo tuna nini leo kunako historia na moja kwa moja tutarashi kwenye uchambuzi?
Yes. Yes, kwenye historia leo ni tarehe kama ya leo mnamo mwaka 1987 timu ya Ajax Amsterdam ilifunga timu ya VfB Stuttgart, ilikuwa ni
Moscow.
Lokomotive Leipzig ya Ujerumani.
Okay.
Yes, walifunga 1-0 na wakawini michuano ilikuwa ya 27 ya kombe la ushindi wa Ulaya la ngazi ya vilabu. Wakati huo huo, kwa tarehe kama leo mwaka 98 klabu ya Chelsea ilifunga timu ya VfB Stuttgart ya Ujerumani, ikapata ubingwa wa kikombe cha Ulaya, kwa maana kikombe kikuu, japokuwa hakikuwa UEFA Champions League kama kilivyo, walipata kwa ushindi wa goli 1-0. Wakati huo huo, kwenye historia siku kama leo mwaka 2007 Matthew Bridge alikuwa mchezaji kijana mdogo zaidi kuwahi kucheza mchezo wa Premier League, akishiriki mchezo huo dhidi ya Middlesbrough ambapo Fulham walipoteza 3-1 na alikuwa akichezea Fulham. Vile vile kwenye historia siku kama leo ndipo Arsene Wenger alipohitimisha uongozi wake ndani ya timu ya Arsenal baada ya kuiongoza Arsenal kupata ushindi wa 1-0 dhidi ya Huddersfield. Miongoni mwa mameneja ambao ni iconic zaidi, akiwa na Premier League 3, michezo zaidi ya 1200 na ushindi zaidi ya alipata ushindi kwenye michezo 707. Ndio kwenye uchambuzi twende zetu.
Naam, na kwenye uchambuzi leo bwana, tuiangalie klabu ya Man City.
Tunazungumzia ya Man City na aina ya mabao ambayo yamewakosti Premier League title. Kwa msimu mmoja uliopita City walipata ushindi, ilikuwa ni misimu miwili iliyopita walipata ushindi kwa rekodi ya kufikisha point 100 na nafasi ya pili Manchester United wakizidiwa point 19, lakini kwa msimu huu kufikia hivi sasa wameachwa point 25 dhidi ya Liverpool, wao wakiwa na point 56, Liverpool wakiwa na point 81, na haionekani kwa muujiza sana kama wanaweza wakaokoa. Sababu nyingine ya City pamoja na matatizo yao kiulinzi na Kuzitumia kwenye mabao na namna ambavyo wanacheza game mbalimbali, ilikuwa ni swala zima la kuondoka Fernandinho kwenye eneo lake la midfield ya kukaba, kwa maana kiungo mkata umeme pale. Rodri amekuja ameongeza jambo kwa midfield ya Man City, kwa maana uwezekano wa Man City kucheza mpira kutokea nyuma huko vizuri zaidi wakiwa na Rodri. Wakati huo huo kitendo cha kuumia Laporte na kuondoka kwa Vincent Kompany bila City kuwa na backup muda mrefu kusababisha Fernandinho akarudishwa kwenye beki. Matokeo yake City wakaruhusu mabao ambayo kimsingi msimu uliopita hawakuruhusu mabao walau 7 kutokea nje ya box ambayo yameigharimu City point 16 kwa mabao hayo tu kuruhusu. Sababu ni kuwa wakati ambapo City walikuwa wakiamini hawana beki ndani ya mchezo, walikuwa inapokuwa inatokea wanashambuliwa, wanaingia wengi ndani ya box hata watu 6, moja kwa moja wanaacha eneo la D-box pale bila kuwa na mchezaji ambaye anaweza kukaribia pale kuzuia ile nafasi isitengenezwe ya kujaribu kupiga kuelekea golini. Wakati ukiachana goli ambalo Ederson alifungwa na McTominay, goli ambalo kimsingi ilikuwa ni kosa la kurusha, hivyo tuwezi kuliconclude hapa, tunaangalia makosa ya timu nzima ya kimfumo, hilo ilikuwa ni kosa binafsi. Hapa ukiangalia vile vile aina magoli ambayo City waliruhusu dhidi ya Wolves ambao Adama Traore aliwafunga mara mbili kutokea nje ya box, Fabinho aliwafunga wakati ambapo Liverpool iliwafunga 3-1 mapema kwenye msimu huu. Ilikuwa ni aina ya mabao hayo yanaweza kukuonyesha hakuna mchezaji aliyekuwa anafanya hiyo kazi ya kujaribu close down hiyo space inayobakia kwenye edge ya box, matokeo yake nafasi ya kupiga inatokea. Kitu ambacho Guardiola anatakiwa kukiaddress vile vile, kwa sababu inawezekana msimu mmoja uliopita uwezekano wa City kufungwa mabao ulikuwa pungufu ya 9% kutokea mbali, wakati uwezo wa kusave hiyo mipira au kuzuia nafasi za aina hiyo ilikuwa ni 91.3% kwa mujibu wa takwimu za Opta. Sasa hii inakuonyesha kabisa City kimfumo hivi sasa wameyumba, hasa swala zima la kukosekana beki kule na moja kwa moja swala zima la kuingia Rodri kwenye lineup. Tunasubiri tena kutoka kwa Pep Guardiola, kwa sababu ndio miongoni mwa mama mastermind wakubwa wa mchezo huu wa mpira, atakuja na suluhisho gani kuelekea kwenye swala, kwa sababu pamoja na kwamba Fernandinho yupo, utakumbuka tu kwamba Fernandinho umri unasogea sasa, atafikiria kuja kuongeza mchezaji mwingine au atamgeuza vipi Rodri au atamueleza nani yale majukumu, ni kitu cha kusubiri. Lakini kufikia sasa sisi tunakuwa tumemaliza. Shukrani kwa kututazama na endelea kutufuatilia.
Asanteni na kwaherini, muwe na siku njema mpaka wakati mwingine tena ambapo tutakuwa tukikuletea ya kimichezo kwenye Sports Corner ya BVP Online TV. Bye bye.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.